Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba, na tunamshukuru Mungu ya kwamba tupo kwenye mfungo wa maombi wa siku 7 ambao tunafunga kuanzia asubuhi mpaka saa 12, na leo tunaenda kuwa na mfungo mwingine tena ikiwa ni siku yetu ya 4 toka tumeanza kufunga, na leo tunaenda kuomba ukombozi. Maanake tuko kwenye maombi ya ukombozi. Tunaenda kuomba kwa ajili ya ukombozi juu ya mpango wa awali. Maombi haya tunaenda kudai ukombozi wa ule mpango wa awali ambao Mungu aliukusudia, na tunaenda kusimamia katika maandiko ya kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 26 na wa 28. Maandiko yanasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Halafu ule mstari wa 28 anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kilichopo juu ya nchi. Kwa hiyo tunaenda kuomba kwa ajili ya ule mpango wa awali kutokea ndani ya maisha yetu, kwamba tunaenda kukomboa mpango wa awali ambao Mungu alikusudia ya kwamba tuzae na tuongezeke. Maana alitufanya kwa sura na mfano ili tuweze kutawala samaki wa baharini, ndege wa angani na vitu vyote vyenye kutambaa vitambavyo juu ya nchi. Halafu akasema tukazae, tuzae na tuongezeke. Kumbe kuzaa, nilishawahi hubiri hili swala kwamba kuzaa sio tu kuzaa watoto, lakini kuzaa ni kwamba to be productive, kwamba tayari we una uwezo wa kugusa hiki kikafanikiwa, ni kuzaa kule, kwamba una uwezo wa kupanda mbegu ikaota, kwamba una uwezo wa kuanzisha biashara ikasimama, kwamba unaweza ukafanya kazi ikakupa manufaa, kwamba unaweza ukapata hela, ile hela ikazalisha matunda, kwamba ukapata nguvu za kujenga, ukapata nguvu za kununua gari, ukapata nguvu za kununua nyumba kama upo mahali ambapo pana possibility hiyo, ukapata fedha ya kununua mavazi mazuri unayotaka, ukapata fedha ya kufanya chochote ambacho kwa ujumla wake umetawala, umetiisha mazingira. Lakini pia katika hali ya kutiisha imeenda mbali zaidi. Unatiisha afya yako, unatiisha amani yako, unatiisha furaha yako. Kuna mazingira, kila unayokanyaga mazingira lazima ya kutii. Kuna hali ya utiisho ndani. Je, kuna utiisho ndani yako? Sasa tunaenda kuomba kwa ajili ya ukombozi. Ukombozi dhidi ya mpango wa awali wa Mungu, the original purpose ya Mungu ndani ya maisha yetu. Tunajua kabisa ya kwamba Mungu ametukusudia tufanikiwe tunapokuwa katika nchi hii ya walio hai, kwamba katika nchi hii Mungu amekutusudia tule mema ya nchi, anakusudia tuifurahie. Nchi sio nchi ya mateso. Hatukupewa roho ya mateso, hatukupewa roho ya majuto, tulipewa roho ya kufanyika wana, tuweze kumiliki na kutawala. Hatukupewa nchi hii ili tuweze kuhangaika, ili tuweze kuteseka. Mungu alikusudia ya kwamba hii nchi ni mahali pazuri pa kuishi, hii dunia ni mahali pazuri pa kufurahia. Vyovyote vinavyokuja kinyume na maisha hayo ya furaha, ya amani, ya kumiliki na kutawala, vimelenga kukupa roho ya mateso katikati ya nchi ambayo Mungu ameukusudia iwe ni nchi ya furaha na amani kwako. Lakini tunapoenda kuomba ukombozi kwa ajili ya mpango wa awali, kuna vitu vitatokea ndani ya maisha yako kabisa, vitatokea. Na cha kwanza, ile hali ya kumiliki na kutawala. Ile hali ya kumiliki na kutawala, kama alivyosema tutamiliki ndege wa angani na samaki wa baharini, kwamba kumbe tutakuwa tuna uwezo wa kumiliki vyakula. Kuna mtu mmoja akawa ananiambia, baba, hivi mimi ninavyoongea na wewe saizi hata hela ya kula sina, hata hela ya kupata chakula cha kufungulia sina. Sasa unajaribu kuangalia, huyu mtu hahitaji fedha.
Huyu mtu anahitaji jambo jipya lifanyike ndani yake. Kuna ukombozi ndani yake ambao unatakiwa ufanyike ili fedha iwe ni matunda ya ukombozi ambao umekwisha kufanyika ndani yake. Kuna kitu anahitaji, kuna namna anahitaji, kuna aina fulani hivi ya mfungo anauhitaji ambao leo ndio siku yako, kwamba kama ulikuwa unashindwa kula chakula, unakosa hela ya chakula, kama ilishawahi tokea, leo huu mfungo ni wa ukombozi wa mpango wa awali wa Mungu, lile kusudi la awali. Unakuta mtu mwingine anashindwa, anakula tu kwa sababu anapaswa kula, lakini kiukweli hata anachokula sio anachokipenda, sio anachokifurahia. Anakula tu kwa sababu ndio uwezo umefikia hapo. Kwa huko sio kutawala, huko sio kumiliki na kutawala. Leo mfungo wa leo unakuhusu sana, kwamba tunaenda kurejesha the original plan, the original purpose, mpango wa awali wa Mungu wa kutufanya tumiliki, lakini pia tutawale ndege wa angani, tuweze kujua kwamba okay, sasa tunakula nini, tunafurahi, tuna chakula sio shida tena. Nataka utakapoenda kuomba, kuna vitu vidogo vidogo ambavyo huwa naomba, lakini mtu anaweza asinielewe, lakini naomba hadi mafriji yako yawe na vyakula. Ninaomba chakula kiwe na matuo katika nyumba yako. Ninaomba pasiwe na shida yoyote ya chakula, pasiwe na issue yoyote ya chakula ndani ya nyumba yako, kwa sababu ile plani ya Mungu ya awali ni kwamba wewe usihangaike, usitangetange, usijiulize utakula nini, usijiulize utalala vipi. Kwa sababu hayo yote yatatujilia, hayo yote yatakuja. Na ndio maana maandiko yanasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine ni mtazidishiwa tu, kwa sababu tayari alishakuwepo katika plani ya Mungu. Ni uzidisho tu unapomtafuta Mungu na uso wake. Mengine haya ambayo tunayatafuta sisi sasa yatakuwa ni mazidisho, kwa sababu ipo kwenye original plan ya Mungu kwamba kumbe mpango wa awali wa Mungu ni sisi kumiliki na kutawala. Unajikuta hauna amani, hauna furaha, kuna mahali umekosa kwenye ishu ya kumiliki na kutawala. Kwa sababu kama unamiliki na kutawala amani ya moyo wako, unamiliki na kutawala afya ya mwili wako, unamiliki na kutawala ndoa yako. Lugha ya kumiliki na kutawala ni kwamba yote yanaenda sawa sawa kama utakavyo. Ndio kumiliki huko, ndio kutawala. Je, una amani? Kama una amani na maisha tayari ile hali yako ya kumiliki na kutawala kwenye kona ya amani iko sawa. Je, unayo furaha? Je, unayo afya ndani ya mwili wako? Kama tayari unayo afya ndani ya mwili wako, inamaanisha kwenye ile kona ya kumiliki na kutawala afya iko sawa ndani ya mwili wako. Kwa hiyo ndani ya maisha yako lazima uwe una nguvu ya kumiliki na kutawala. Je, una fedha? Akaunti yako inasomaje? Je, ni ukweli unaishi kwa mshahara? Je, ni bila mshahara ukicheleweshwa kuna mambo tena mengine yanachelewa? Basi ujue kuna hali ya kushindwa kumiliki na kutawala. Kwa kuna vitu ambavyo tunaenda kumsihi Bwana kwa ajili ya ule mpango wa awali, the original purpose, ile kusudio la mwanzo ambalo Mungu alilikusudia ndani ya maisha yetu, kwamba tusiwe watu wa kutangatanga, kwa sababu vyote alishaviachilia. Ilikuwa ni kumiliki na kutawala, ndicho ambacho Mungu alikusudia ndani ya maisha yetu. Lakini pia tukazae na kuongezeka, kwamba tukawe productive. Wale watu ambao bado hawana watoto, leo ni siku yao, leo ni siku yao. Jana kanifurahisha binti mmoja kwenye ibada yetu ya Sinza pale, akaja kutoa ushuhuda kwamba namshukuru Bwana Yesu nimepata ujauzito. Lakini mimi naelewa, alikuja pale Sinza akiwa analia, anapata shida, anasema mchungaji, ninaomba msaada, kiukweli hali yangu ni mbaya, napata shida, sina mtoto, baba ninaomba unisaidie, tuombe, tumlilie Mungu aachilie mtoto. Sasa baada ya muda mfupi tu, ndani ya wiki kadhaa amekuja sasa jana kushuhudia kwamba baba, sasa kwa mahangaiko ya muda wote yameondoka leo, na hatimaye leo ndani ya tumbo langu na ujauzito. Tukamshangilia Bwana, tukamfurahia Mungu kwa ajili ya ule urejesho wa furaha, ile original purpose ya kumiliki na kutawala. Kuna mwingine tena jana akashuhudia akasema, mchungaji, nimekuja kushuhudia, yeye alikuwa na mapepo, yale mapepo yalimtoa kwenye original purpose, kwenye ule mpango wa awali. Kwa akawa na magonjwa, akafukuzwa kazi, akafanya hivi kila kitu. Sasa pale aliombewa. Baada ya kuombewa jana akawa anashuhudia akasema, yani baada ya maombi nimeenda Hospitali nimekuta magonjwa yote yameondoka, lakini pia na kazi nimerudishiwa, lakini sio ile ya mwanzo. Nimepelekwa viwango vingine vya mshahara na nimepewa kazi nyingine bora zaidi kuliko ile ya mwanzo. Ni maombi yangu kwa jina la Yesu Kristo, katika maombi haya ya urejesho na maombi haya ya kuukombozi wa original purpose, ya mpango wa awali, kusudio la mwanzo, Bwana akakupe position, nafasi ambayo yeye ameikusudia. Mahali ambapo adui amekutesa kwa muda mrefu, mahali ambapo umeteseka, haukuweza kutembea kwenye mpango wa Mungu, uliteseka, mateso yako yawe mwisho leo. Bwana akarejesha mpango ule wa awali utakaokupa raha, mpango wa awali utakaokupa burudiko, mpango wa awali utakaokupa kumiliki na kutawala, lakini pia na kutiisha mazingira ambayo yanakuzunguka. Na hii kitu tunataka tukaombe sasa, kwa sababu lazima mtu mmoja azae sana. Lazima mtu mmoja aongezeke sana. Ulikuwa unafanya biashara isiyokuwa na matunda, ulikuwa unafanya kazi isiyokuwa na matunda. Lazima mtu mmoja akazae sana na mtu mmoja akaongezeke sana, ili sasa ile nguvu ya kuweza kuwatawala samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi iweze kudhihirika leo katika maombi ya kurejesha mpango wa awali. Naamini kabisa ya kwamba kuna hiyo nguvu imezaliwa ndani yako, na tunapoenda kuomba sasa, tayari tunaenda kushika anga na tunatembea katika ushindi kwa siku nzima ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako e Mfalme, ikiwa ni siku ya 4 ya mfungo wetu, Mungu aliye hai. Ninakushukuru kwa ajili ya nguvu zako ambazo Roho Bwana unaziachilia ndani ya maisha ya kila mmoja mmoja wetu katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, tunajua upo mpango wa awali ambao Bwana uliukusudia ndani ya maisha yetu, na imeelezwa hapa e Bwana katika maandiko ya kwamba kumbe mpango wako wa awali ni sisi kumiliki na kutawala ndege wa angani na samaki wa baharini, ni kuna kutiisha na ongezeko likawe ndani yetu, kwa maana umetupa nguvu ya kuzaa na kuongezeka. Baba, katika jina la Yesu tumejua leo ya kwamba sio ongezeko la watoto tu, bali ni ongezeko la kila kitu, ongezeko katika kazi ya mikono yetu, ongezeko katika furaha na amani, ongezeko katika ushindi, ongezeko katika afya, ongezeko katika neema mpya ambayo inakuja ndani ya maisha yetu. Baba, tunakuja mbele zako katika jina la Yesu Kristo, tunaenda kukomboa siku ya leo mahali ambapo adui ameshikilia kwa muda mrefu, amani iliyoshikilia kwa muda mrefu, furaha iliyoshikiliwa kwa muda mrefu, magonjwa yapate kutoweka ndani ya miili ya kila mmoja mmoja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Hofu ipate kuondoka, wasiwasi ipate kuondoka, mashaka yapate kuondoka ndani ya maisha ya kila mmoja mmoja. Tunaenda kumiliki tena, tunaenda kutawala tena, tunaenda kutiisha tena. Oh Jehova, ndege wa angani tutawamiliki, samaki wa baharini tutamiliki, resources zote tunaenda kuzimiliki katika jina la Yesu Kristo. Hakika tutajenga nyumba na tutakaa ndani ya nyumba. Hakika mali, fedha, dhahabu vinaenda kutujilia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatamka milango kuwa wazi sasa, ninatamka anga kuwa wazi sasa, ninatamka baraka kutujilia, ninatamka amani kutujilia, natamka ushindi kutujilia. Hakuna kitakachozuia kwa jina la Yesu Kristo, maana ni mpango wa awali ambao Mungu alikusudia ndani ya maisha yetu. Mpango wa awali haukuwa mtu mmoja ateseke, mpango wa awali haukuwa mtu mmoja ahangaike, mpango wa awali haukuwa mtu mmoja kukosa rent, mpango wa awali haukuwa mtu mmoja kuishi maisha yasiyo na chakula cha kutosha. Baba, katika jina la Yesu, unaporejesha kila mmoja mmoja kwenye mpango wa awali, nguvu zako zikadhihirike e Bwana. Na tunapoenda kuomba siku ya leo kwa habari ya mpango wa awali, Roho Bwana ukadhihirike, ukathibitike e Mungu aliye hai. Mpango wa awali ulikuwa ni amani. Baba, ninatamka amani kwa jina la Yesu Kristo, amani ya ndoa, amani ya maisha, amani ya furaha na furaha ya kazi ya mikono yetu, amani mahali tunapofanyia kazi, amani mahali kwenye biashara zetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na ndio maana wewe ni mfalme wa amani, Kwa jina la Yesu Kristo, maana ulikusudiwa kurejesha amani iliyopotea. Nasi e Bwana tunasema asante, maana siku ya leo kila kilichopotea kinaenda kurejeshwa, kila kilichoibiwa kinaenda kurejeshwa. Original purpose, mpango wa awali unaenda kudhihirika ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, natamka rehema na neema ndani ya maisha yako, natamka ongezeko ndani ya maisha yako, natamka kuinuliwa ndani ya maisha yako, natamka neema kwa jina la Yesu. Ninatamka baraka ndani ya maisha yako. Magonjwa hayatakamata maisha yako tena, magonjwa hayatashikilia viungo vyako, magonjwa hayatakaa kwenye damu yako, magonjwa hayatakaa kwenye system ya mwili wako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, milango na malango yanafunguliwa, anga linaachiliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa neema yako, asante kwa mkono wako wenye nguvu, asante kwa kibali chako Mfalme. Sifa na heshima ni zako Mungu uliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa nguvu zako na ushindi wako ambao unauachilia ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu. Na mfungo wa leo hautakuwa wa kawaida. Mfungo wa leo hautakuwa wa kawaida. Watoto wako jioni ya leo watashuhudia urejesho wa vitu vilivyokombolewa vya ule mpango wa awali katika jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wako siku ya leo, pokea neema kutoka juu siku ya leo katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Tuendelee na maombi ya siku ya leo, na unaweza ukawasiliana na mimi kwa 0713842123, ama unaweza ukawasiliana na mimi kwa 0686953030, ama unaweza ukawasiliana na mimi kwa 0625953030, ama 0744982517. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.